Mungu anamwambia Musa na Harun, kitabu cha Kutoka mlango wa 9 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema hivi: nenda kamwambie Farao awaachie watu wangu wakanitumikie, wakaniabudu, wakaniabudu. Farao aliwashikilia watu kwa miaka mingi. Ufalme wa giza umeshika maisha yako kwa miaka mingi, lakini leo nimekuja kutangazia ufalme wa giza.
Amina.
Kwamba achia maisha ya huyu mtu, maana Mungu anataka akamtumikie.
Amina.
Nataka nikwambie kwa hizi dakika 10 nilizo nazo hapa, Mungu anatamani akutumie.
Amina.
Mungu anatamani afanye mabadiliko kwenye maisha yako.
Amen.
Na nataka nikwambie Yesu anakuja upesi na ujira mkononi. Haijulikani ni leo au ni kesho au ni saa ngapi. Tunaongelea kitabu cha Ufunuo. Saa hii tupo kwenye nyakati za ufunuo. Na ndiyo maana kila nabii zimetoka, lakini bado tuna unabii mmoja wa ufunuo tunatembea nao, kwa sababu Yesu yuko mlangoni na ni kitabu cha mwisho. Na ndiyo maana anasema kwamba injili itahubiriwa kila pande. Mimi sijategemea kama nafika hapa, lakini nimefika hapa. Nataka nikwambie kwamba saa ya wokovu ni sasa, wala haisubiri kesho. Kuna mambo unaona hayako sawa sawa, yaweke pembeni, mwambie Yesu, njoo kwangu, kaa na mimi, tembea na mimi. Mkabidhi Yesu maisha yako, awe kila kitu kwenye maisha yako. Ndipo utapata ukombozi, utapata neema. Biblia inasema, nami nikaona nchi mpya, nikaona nchi mpya imepambwa. Anasema nchi za kale, mbingu za kale na nchi ya kale imekwisha kupita. Nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kutoka mbinguni. Nataka nikuambie kwamba na saa hii ninaongea namna hii, ninaona kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Wacha Mungu akafanya mabadiliko kwenye maisha yako. Yale maisha ya zamani yamekwisha kupita. Jehova atachukua nafasi kwako. Jehova atatembea na wewe. Jehova atakaa na wewe. Haijalishi unaona nini, nataka nikwambie leo, wacha Mungu afanye kitu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kesho nitaongelea kwa habari ya nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Tutakuja kuliongelea. Kuna watu wanastahili kuingia. Kuna watu wanastahili kuingia. Hatupaswi kutembea kama jana. Tunapaswa kutembea kama sasa. Jehova abadilishe maisha yetu.
Amina.
Adui ametutesa kwa miaka mingi sana. Biblia inasema ya kwamba wafalme hawa wametutesa na kutukandamiza kwa miaka mingi sana. Lakini Bwana Yesu, wewe ndio Bwana. Na Biblia inasema hivi, jina la Yesu ni ngome imara.
Amina.
Wote walilolikimbilia hilo jina walikuwa salama.
Amen.
Kuna mtu leo atalisikia hilo jina la Yesu atalikimbilia, atakuwa salama na hao wachawi hawatamtesa tena.
Amen.
Kama ilikuwa unalala usiku wachawi wanakukandamiza, hawatakukandamiza tena.
Amina.
Kama ilikuwa unalala usiku unasikia kunyongwa, hautanyongwa tena.
Amen.
Nami ninakutangazia katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hayo mateso yasiwe sehemu ya maisha yako tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani mtu mmoja jioni ya leo amkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Amina.
Tumekuja kuleta injili ya Kristo Yesu. Sijakualika kwenye huduma yangu, sijakualika kanisani kwangu. Ninakualika njoo kwenye ufalme wa Mungu.
Amina.
Njoo kwenye ufalme wa Kristo Yesu.
Amen.
Maana Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote. Kile kitabu cha Mathayo mlango wa 3 na mstari wa 19 anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Mimi nilikuwa ninajiuliza ni mizigo ya namna gani hiyo. Nilikuja kugundua kuna watu wana mizigo shetani umebebesha. Oh, hawana mtu wa kuwatua. Yesu anasema njoo. Kama ni ulevi unakusumbua njoo. Kama ni uzinzi unakusumbua njoo. Kama ni uasherati unakusumbua njoo. Kama ni uchawi unakusumbua njoo. Na mimi nakutangazia matunguri yako saa hii anaungua.
Amen.
Njoo kwa Yesu. Anakuita anasema njoo. Njoo kwake. Utakuwa salama.
Amina.
Utakuwa salama.
Amen.
Hebu simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Simama kwa juu kwa miguu yako. La hazihalakata la basaita. Thank you Jesus. Ni msingi tu Bwana. Ni msingi tu Yesu. Yeah. Jahalikazieta. Zalabu jahazata. Ni msingi tu. Nyanyua mikono yako juu. Kama kuna mtu yamkini anataka kumpa Yesu maisha yake, ni nafasi hii nzuri kabisa. Ni siku yetu ya kwanza. Kuna mahali tunataka kwenda, kuna vitu natamani kuviachilia, kuna aina ya mafundisho natamani kuiachilia. Naamini kwamba kuna kitu utapokea, na hata sasa kuna vitu umepokea na utaendelea kupokea. Kama kuna mtu anataka kumpa Yesu maisha, akaribie, akaribie, mlango uko wazi. Yesu anasema njoo, anasema njoo. Amesimama mlangoni anabisha. Kama kuna mtu yuko tayari, usimwogope mtu yoyote. Yamkini labda unaona kana kwamba labda atakusema. Biblia inasema yule atakayenionea aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu mbele ya Baba. Nitamwonea aibu mbele ya Baba. Lakini mimi naamini kabisa kwamba leo ndio mwanzo mpya kwako. Leo ndio siku mpya kwako. Leo ndio majira mapya kwako. Ndio nyakati mpya. Hizo nyakati usiziache. Ni nyakati za kujiliwa kwako. Nyakati za kujiliwa kwako. Wakati wanaimba hapa, unaweza ukasogea tu mbele, unafumba macho yako, wote tunafumba macho yako. Unaweza ukasogea tu mbele alafu tukakuongoza sala ya toba.
Nataka kusema nawe, oh nawe, nataka kusema nawe, nawe, e Baba, nataka kusema nawe, nawe, e Bwana, oh
Yes.
Nataka kusema nawe,
nataka kusema nawe, nawe Bwana, nataka kusema
Ni kusikia sauti. Natamani ongeza sauti tu.
nataka kusema
nataka kusema nawe, nawe, oh nawe, nataka kusema nawe, nawe we Bwana, nataka kusema nawe,
nawe,
Fanya vizuri tena.
nawe, wewe Yesu, nataka kusema nawe. Oh, nataka kusema nawe, nawe, we Yesu, nataka kusema nawe, nawe, we Bwana,
Nataka kusema
nawe, nawe,
nawe, nawe, nataka kusema nawe.
haleluya. Oh, nataka kunena nawe, nawe, we Bwana, nataka kusema nawe, nawe, we Bwana, nataka kusema
Unaweza ukasogea tukapiga hatua yako moja mbele kama unatamani kumpa Yesu maisha. Shetani asikufanye kuwa shamba la bibi.
nawe, wewe Bwana, nataka kusema
Usiwe rafiki wa shetani. Tamani kuwa rafiki wa Yesu.
unaweza, Unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Sema, sema,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza, oh, unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe, unaweza wewe, Yesu wa milele,
Unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Oh, unaweza, unaweza Baba,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Oh, unaponya,
Unaponya
tena,
unaponya Baba, unaponya, hakuna kama wewe.
tena, tena,
Basi utafuatiliza maneno haya, sema: E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Natamani kusikia sauti ya mtu mmoja, sema e Bwana Yesu. Maana unapopaza sauti yako kuna kitu kinatokea. Biblia inasema kuna mtu ilikuwa ni Bartimayo kipofu, aliposikia Yesu anapita akasema, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Yesu akasikia ile sauti akasema, ni nani ameniita? Natamani jioni ya leo upaze sauti yako kwa nguvu kabisa, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo nimekuja kwako katika viwanja hivi.
Ee Bwana Yesu. Ee Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo, nimekuja katika viwanja
Ni siku ya kwanza ya mkutano huu.
Ni siku ya
ya mkutano.
E Bwana, ninaomba usinipite, usinipite katika uwepo huu na mwanzo huu.
E Bwana, ninaomba usinipite, usinipite katika uwepo mwanzo.
E Bwana Yesu, ninaomba usinipite, usipite maisha yangu, usiwapite watoto wangu.
Bwana Yesu, ninaomba usinipite, usipite maisha, watoto wangu.
E Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako, naomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote, ninatubu mbele zako.
Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako, naomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote, na dhambi zangu zote, mbele zako.
E Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Ninakiri leo ya kuwa wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakiri leo kwamba Yesu Bwana Mwokozi maisha yangu.
Kuanzia sasa ninakupokea Yesu, ninakupokea Yesu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa Kupokea Yesu, Kupokea Yesu, ufanyike Bwana Mwokozi maisha.
Shetani, sikutaki tena na mambo yako yote na kazi zako zote na uongo wako wote na kila kitu cha kwako.
Shetani, sikutaki tena Na mambo yako yote, Na kazi zako zote, Na uongo wako wote,
Kila kitu.
E Bwana Yesu, karibu leo kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, karibu leo kwenye maisha.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Mtakatifu, karibu
E Bwana Yesu, ninaomba futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, ninaomba futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, Andika jina langu uzima wa milele.
Kuanzia sasa, makao ya shetani kwenye maisha yangu yaharibike sasa kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa,
Ufalme wa giza uharibike sasa kwa damu ya Yesu. Roho wa milele, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Roho ya magonjwa, roho ya kuonewa, kila udhaifu uondoke sasa kwa jina la Yesu. Roho wa uzima, ingia ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaomba uniongoze, unielekeze, unifundishe katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa, naomba uniongoze,
Asante Yesu kwa kunisamehe na kuandika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Ya uzima ya mwana kuanzia
Kuanzia sasa mimi sio mali ya shetani tena, mali ya mizimu tena.
tena ya mizimu kuanzia
Kuanzia sasa mimi ni mali yako Yesu, katika jina la Yesu.
mali katika jina asante Yesu kunisikia.
Asante Yesu kwa kunisikia. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mwanzo mpya. Asante kwa sababu ni siku ya kwanza ya mkutano huu ambao Yesu Kristo umetupa kuwa hapa mpaka ile siku ya Jumapili. Asante kwa sababu mkono wako hautanyamaza. Nami saa hii Bwana, ule uweza wako Kristo Yesu na nguvu zako e Bwana ambazo zimetuatamia hapa, Kristo Yesu, ninaruhusu sasa ziende mpaka kule nyumbani, zikawafunike na kuwafungua kila mmoja kutoka kwenye vifungo mbalimbali katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Ikiwa ni mwanzo mpya, ikawa ni mwanzo mpya mpaka kule nyumbani, ikawa ni mwanzo mpya kwenye biashara, ikawa ni mwanzo mpya kwenye familia zetu, ikawa ni mwanzo mpya kwenye ndoa zetu, ikawa ni mwanzo mpya kwenye huduma zetu, ikawa ni mwanzo mpya kwenye kila eneo.
Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Wewe ni siku zote. Fanya muujiza mahali hapa. Tengeneza njia pasipokuwa na fungulia watu wote leo. Oh, hallelujah.
Yesu,
Asante Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Yesu,
Tenda muujiza pasipokuwa na muujiza.
uweza,
Tengeneza njia pasipokuwa na njia.
uweza wako. Ninanyunyiza damu ya Yesu.
Hallelujah.
Siku ya kwanza tumeujenga msingi, hakuna atakayeweza kuvunja.
Amina.
Wale waliokombolewa na kujiliwa na ufalme wako, hakuna anayeweza kuwageuza.
Amina.
Na wapiga chapa ya damu ya Yesu, muhuri wa Arabuni wa Kristo Yesu, muhuri wa Roho Mtakatifu, adui hatawaona tena.
Amina.
Kuanzia sasa, wale ambao walikuwa wanateswa na ufalme wa giza, kuanzia leo ufalme wa giza hautawaonea tena katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, neema ya kiungu ikamwatamia huyu mtoto kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninatangaza neema kubwa kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Wa yule aliye mgonjwa akaponywe kabisa, vifungo vya magonjwa vikakatike, nira za adui zikakatike, mateso kwa jina la Yesu zikakatike, kila aina ya mizigo ikaanguke, kamba za adui zikaanguke na kukatika kabisa kuanzia leo. Yule aliyeandikiwa kufa, natangaza ya kwamba hatakufa bali ataishi katika jina la Yesu Kristo. Ninakomboa siku ya kesho, ninakomboa siku ya kesho kutwa, ninakomboa siku ya Ijumaa, nakomboa siku ya Jumamosi hadi siku ya Jumapili. Ninaiweka wakfu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba nikiamini in Jesus. Pigie Yesu makofi.
Amina.
Mshangilie tena Yesu.
Amina. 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 Amina.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakaa kwa dakika chache tu, moja hii, alafu nimkaribishe mtumishi wa Mungu.
Amina.
Najua muda umeenda, naona kuna watu wanaanza kuchoboka hapa, na nikuombe jambo moja. Hakikisha kesho umewahi mapema hapa saa 8 on time tutaanza hapa. Natamani kuna watu Mungu amenionyesha maisha yao, natamani hapa kesho niseme nao. Na nikuombe, ni muda unatufukuza, ni muda unatufukuza, lakini natamani tungeendelea, lakini kesho kuna kitu Mungu anaenda kukiachilia. Ni steki ambayo nilikuwa natamani ningeanza nayo leo, lakini naona Roho Mtakatifu amenipitisha kwenye maeneo fulani kwa ajili ya kukuwekea msingi. Na hakikisha umemwalika ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako na watu wa karibu na wewe. Kesho Mungu ataonana nao, kesho Mungu atakutana nao. Na nataka nikwambie utukufu wa nyumba ya mwisho huwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu wetu ni wa utukufu kwenda utukufu, kuna kitu Mungu atafanya kikubwa zaidi.
Amen.
Na kuanzia kesho utaanza kuona matokeo. Na dakika unavyoondoka hapa, ninaona kuna operation ya Roho Mtakatifu ikifanyika hapa. Kwa hiyo nataka niseme kabisa kwamba na hata dakika hii utaenda kutoa, utaenda kushuhudia huko unakoenda. Karibu sana Pastor, Mungu akubariki sana na Yesu akutunze.